Hii ni hatua ya kwanza kwamba leo tunakabidhi ng'ombe 12. Mpango wetu ni kwamba ifikapo mwisho wa mwaka huu au miezi 12 kutoka sasa tuwe tumegawa ng'ombe kama 150 katika maeneo yetu. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana, kaeni, sio mkao wa kula, najua mmeshanawa, njoo mle, tuna fedha za kutosha, si ndivyo? Tuna fedha za kutosha. Acha kufuga kwa WhatsApp. Unatamani wewe huko tuna na simu yako kuangalia ng'ombe mzuri? Hapana, njoo ujifunze, njoo ufuge. Tuna vijana wanamaliza vyuo, njoo mjifunze, njoo mfuge. Pesa tunazo za kuweza kuwakopesha vijana. Lakini kwa wale mnaopata hivi hawa ng'ombe, mtambue kwamba kufuga sio lele mama. Sasa ole wako wewe afisa mtaalamu wetu huko, tusikie ng'ombe amefanya nini, amekufa kwa sababu wewe hukwenda kumhudumia. Hapa tutaona na wabaya. Mna wataalamu wa afya huku mkuu wa idara, sawa sawa. Nisipende kusikia kwamba hawa ng'ombe yoyote amekufa. Kama amekufa, fanya siri siri huko karudishie ng'ombe hapa. Tutaona na wabaya hapa. Wataalamu nao, si ndivyo? Wataalamu tunao, hatuoni sababu. Na mfanye networking kuhakikisha kwamba wanatembeleana. Sasa hawa wafugaji wadogo wadogo ambao wengine mara kwanza, tengenezeni ratiba ya kutembelea wafugaji waliopo hapa mjini ili waweze kujifunza kwa vitendo. Mimi nawakaribisha kwangu, mimi mwenyewe nafuga hapa. Siku kija huko nitakupa nafasi, utasoa samadi huko, utafanya hiki na hiki, lakini cha msingi ni kwamba tuendelee kujifunza kwa ajili ya uboreshaji mzuri wa mifugo yetu. Niwapongeze tena ushirikiano wa idara ya maendeleo ya kina mama. Yani kama ingekuwa amri yangu, ninyi mnafaa kuwa watu wema wakubwa makubwa katika maeneo yenu husika, kwa sababu mlichokionyesha hapa ni kitu cha msingi sana.
Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Jiji la Dodoma, mbele yako ni vikundi vitano vya wajasiriamali ambavyo vinanufaika na mikopo ya 10% ya mapato ya ndani, na vikundi hivi ni baadhi tu ya vikundi ambavyo tumetoa mikopo kwa awamu hii. Mwaka huu wa fedha kama Jiji la Dodoma tumetoa jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 700, na vikundi mbalimbali vimenufaika kwa aina mbalimbali ya miradi. Vikundi hivi vitano wao waliamua kufanya biashara ya mifugo. Kwa hiyo kama idara ya maendeleo ya jamii tumeshirikiana na idara ya mifugo kuhakikisha fedha ambazo zimeingizwa kwenye akaunti za vikundi hivi zinaunganishwa kwa pamoja na kuagiza ng'ombe. Ng'ombe hawa wametoka Arusha, wana thamani ya shilingi milioni 24, ni ng'ombe 12. Kutoka Arusha kwa gharama ya manunuzi mpaka kuwafikisha hapa, kila ng'ombe imegharimu milioni 2. Lakini jumla fedha ambazo vikundi hivi vimenufaika ni milioni 44. Kwa hiyo bado kila kikundi kina kiasi cha fedha kwa ajili ya chakula, lakini kwa ajili ya madawa na chanjo.
Tumechukua ng'ombe ambao tunaita ni heifa au mtamba kwa lugha ya Kiswahili, kwamba angalau hao watu wakae nao miaka 10. Katika miaka 10 hiyo kuna uwezekano wa kila mmoja kuwa amepata ng'ombe katika vikundi hivyo vya watu 10 10. Kama ni watu watano basi watapata ng'ombe mapema, kama ni watu 10 basi itapita miaka hiyo watakuwa wameshapata ng'ombe mapema. Niweza kusema na hicho, na ushauri wangu ni kwamba wawatunze, nao watawatunza, kwa maana kila kata kuna mtaalamu. Kama kutakuwa na changamoto zaidi pale, basi watakuja hapa halmashauri, wataalamu wengine wapo, tutaendelea kuwasaidia.
Asante. Kwa majina naitwa Neema Nolo, ni mwenyekiti wa kikundi cha Unyambwa Group. Kikundi chetu kimeanza toka 2018 na tunajihusisha na ufugaji. Kwa swala la serikali, hasa manispaa yetu ya jiji la Dodoma, limetuwezesha ng'ombe. Tunashukuru sana mkurugenzi wetu, ametusaidia na idara ya maendeleo ya jamii mpaka tumefikia hapa. Tumefurahi sana kupata ng'ombe ili tuweze kusaidia kutuwezesha, maana tunasomesha watoto, itatusaidia maendeleo mengi hasa kiuchumi. Tutaweza kujivuka kwa sababu tulikuwa tunateseka na mikopo, unaenda kukopa mikopo mingine ambayo ya riba. Lakini serikali yetu hasa jiji la Dodoma, serikali ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli imetuona kina mama, imetuwezesha, tumepata mkopo usiokuwa na riba. Leo hii kina mama tumekabidhiwa ng'ombe. Tunashukuru, tunamshukuru sana mkurugenzi wa jiji na idara yote ya maendeleo.